Yanakuzawadia tumaini jipya lisilotetereka. Matatizo yanakupa zawadi. Yanakupa zawadi ya kukuzalisha tumaini jipya lisilotetereka. Ndio faida ya matatizo ambayo tunapitia. Kama utaweza kuvuka kwenye mambo hayo, hata kama sasa hivi uko, jua kwamba kuna tumaini kubwa sana linatengenezwa. Mtu yoyote ambaye anapita kwenye nyakati ngumu, wakati mwingine wengi wanakuwa wazuri sana kwenye kuomba. Wengi sana wanakuwa wazuri sana kwenye ibada. Wengi sana. Mtu akibanwa vizuri kwenye kona, alafu akapata mtu mzuri wa kumsii asiache ibada, wanakuwa wazuri sana. Unakuta yuko makini, yani mnafikiri mwenzenu. Sikiliza, mimi nilikuja kujua yule nani, yule dada, yule mama ameimba Ikweme, Ikweme, mnamfahamu yule mama? Wa nini wa, Ikweme, ile wimbo. Wa Nigeria. Yule mama anaimba, mnaona yule wimbo hata kama hujisikii anagusa, sina anagusa. Kumbe yule mama bwana, imba yake ile ilikuwa ni kwa sababu anapita kwenye moto mgumu kwenye ndoa yake. Tumekuja kugundua baada ya kufa, si ndio? Si mmeona kifo chake wengine mlioona? Yule mama alikuwa anaimba, yani anaimba kama hujaenda katafuta ile nyimbo. Anaimba na yule mwimbaji. Anaimba yule mama kwa kumaanisha. Kumbe yuko kwenye moto. Kwa hiyo matatizo yamemshepu kutafuta uso wa Mungu. Sikiliza, wewe sasa hivi unacheza cheza hapa, unafanya masiara kwa sababu umekula maandazi umeshiba. Kuna wakati maandazi hayamezeki. Mimi nakwambia, piga chips haiendi. Oh, nikale chips kuku. Haiendi. Haiendi. Unakula kama unakula manini? Kama unakula mapilipili hivi, yani mnanielewa watu wazima, mnanielewa. Haimezeki. Ndio jua hapa mambo yameshafurugika. Hapa mambo yameshapandana hapa. Unasema nakula ugali mzima, ugali mzima una raha. Network zikikata, tonge mbili ni kubwa. Ukipiga ya kwanza umeshajisahau, unaendelea mambo mengine kichwani. Sasa hali zingine zinatushape. Sasa katika hali ya matatizo unatengenezewa tumaini ndani yako, tumaini lisilotetereka. Mtu anakuwa na imani ambayo hata mpigize vipi yupo. Kwa sababu gani? Alishapita huko milima huko, amevuka, ameshajua Mungu yule yule alionivusha ili aliweze kuniondoa. Nitavuka tu. Nitavuka tu. Ndugu zangu, kuna ka sauti kwa mbali ambayo kanatutiaga moyo wakati mgumu. Tumeelewa watu wa Mungu? Kabisa. Hasa ka sauti kanatengenezwa na matatizo, mashida magumu, manini. Kaa hapo hapo, tulia. Najua inakuja sauti nyingine kwambia ndugu, fanya hivi, fanya hivi. Tulia, kwa sababu ni maumivu makali. Yaani kukaa kwenye tanuru ya moto, unachoma moto usubiri muujiza wa Mungu, sio kazi ndogo ndugu zangu. Daniel kutumbukizwa kwenye tundu la simba, kwenye uwanja wa simba, kwenye zizi la simba, kwa tafsiri rahisi, kwenye zizi la simba, alafu unaambiwa uendelee kuwa na msimamo wa kimungu. Inawezekana watumishi wa Mungu tunasoma, najua habari zingine tunazisoma kwa sababu tunasoma Biblia, lakini kama ingekuwa ni wewe unatumbukizwa kwenye zizi la simba, alafu unasema, alafu uendelee kusema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, inawezekana watumishi wa Mungu? Hebu angalia imani yako, utumbukizwe leo simba. Kwanza hujawahi kumuona simba, alafu unanguruma. Kwanza ukimwangalia sura yake ile dume, ukiliangalia hivi unazimia hapo hapo. Kabla mambo hajaharibika, unazima, unakufa kabla hata hajaanza kukutafuna, unakufa. Kuna watu wananishanga kama mtu anaogopa panya, mende. Mnaona wanawake mnanichakachaka vitu vingine. Mende, panya, anavunja, anataka kuvunja na mguu. Au nyinyi hamjai kuona watumishi wa Mungu? Mimi naongea na watu wa kutoka Kenya hapa. Hamjai kuona wanawake si mnakimbiaga mende? Au nyinyi huko jamani, nyinyi wasichana wazuri hamkimbiagi mende? Si mnakimbia? Ubora wewe umekuwa mwaminifu. Hebu niambie, umedumbukizwa kwenye zizi la simba. Hivi mnanielewa ninachokizungumza wazee wangu? Simba sio bweha. Nani amewahi kukutana na simba? Kwa kweli mimi sijawahi kukutana naye uso kwa uso. Na mwangalia, asante. Basi kwenye TV si tunawaona.
Ndugu zangu, umedumbukizwa kwenye sio ng'ombe, simba ambao una uhakika kabisa dakika chache anakularua anamaliza kazi. Alafu unadumbukizwa mle. Tusisomage Biblia kama mnasoma tu. Aya tu basi tuache. Akina Abednego, Shadrach, akina nani wale wanadumbukizwa kwenye nini? Nani amechoma matofali? Asante. Mnaonaje moto ule ambao umewekwa kuni zile unawaka mwekundu? Alafu moto uchochewe kwenye shimo fulani, alafu watu wa Mungu wadumbukizwe mle ndani. Unafikiri kabla hujadumbukizwa sema jamani mimi nimesurrender kuanzia sasa, Yesu sio Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Ni mniache tu. Lakini mijamaa ikapita ikaingia ikasema Bwana aliyetusaidia jana, nafikiri wanawaza, na sasa atatusaidia. Ndio tunataka watu wenye imani hiyo na tumaini hilo. Hata kama moto umewaka, nitapita humu humu. Hata kama wanidumbukize, nitatoka niko salama, kwa sababu Bwana yuko pamoja na mimi. Ndio watu ambao wanapita kwenye matatizo magumu, watu waliosota, watu waliopiga. Nakwambia hivi, ukikuta mzazi yuko serious na familia yake, ni yule mtu aliyokutana makashikashi kashi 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 kashi. Lakini hao watoto wa maandazi wa uji asubuhi na vitumbua vitano asubuhi, anakula kameshiba, kanakaa darasani hivi, kanasinzia tu, hakawezi kujua chochote. Tunawalea vizuri hawa, hataki hata kaguswe, hata kajui ni leke leke, yani hata kufua socks akajui, yani ni leke leke, yani hakajui hata kuwasha jiko, yani ni leke leke, yani unatengeneza bomu baya sana. Lakini mzazi anayejua madhara ya leke leke hiyo, hata kama ana maisha mazuri, atawatoa kakate majani. Anajua mimi sitakaa nao milele, kuna mahali wataenda watateseka. Mtu ambaye amepita kwenye moto, mtu ambaye amepita kwenye matatizo, mtu ambaye amepita kwenye dhiki, mtu ambaye anajua kulala siku mbili bila kula. Achana wewe unakula milo mitano kwa siku. Chips imepita unayo. Kiazi kimepita cha viazi vitamu unayo. Pera limepita unalo. Ndizi imepita unayo. Juisi imepita unayo. Usiku sasa uelewe umekula nini, tumbo linasumbua kwa ajili ya nini? Yani umechanganya yai la kisasa ulipiga, yai la kienyeji lililopita barabarani ulimenyeo kala. Yani ni vurugu. Lakini kuna mtu hata hiyo hela anajua. Yani hii 100 mnayoiona hii mpaka kuipata ilikuwa ni taabu. Wanakuwa watu wazuri sana. Anajua. Mtu ambaye alipita, iwe matatizo ulipita kwa kujitakia, iwe ulipita kwa kuto kujitakia, ili mradi matatizo yananyooshaga watu. Jambo la tatu, tunazungumza kwa nini tufurahie matatizo. Kwa nini tufurahie matatizo tunayopitia wakati yanaumiza? Tatu, yanaondoa udhaifu na kuunda tabia mpya imara. Yanaondoa udhaifu. Ndio, yanaondoa udhaifu. Kuna watu ni wadhaifu, kuamka mpaka ajizungusha mara 8, kutembea hawezi. Yaani anavyotembea barabarani unaona huyu mtu kabisa na msiba mzito sana, kumbe ni mvivu tu. Ukimpa alime majani pale kwenye uwanja wa nyumbani pale, yani siku nzima, yani kutoka hapa mpaka hapo, siku nzima jembe anashindwa. Anashindwa. Ni tatizo. Lakini mtu ambaye amepitwa, amepigizwa vizuri, nimesema kwamba yanaondoa udhaifu. Ule udhaifu ambao mnauona ule, kuna udhaifu fulani hivi, yani udhaifu fulani hivi, matatizo fulani hivi ambayo yani ya kienyeji yenyeji tu. Sasa kupitia unapopita kwenye yale matatizo ambayo unapita sasa hivi, nazungumza na mtu hapa, unapita sasa hivi, nakwambia ukivuka hayo matatizo, nakwambia utakuwa mtu mzuri sana, utakuwa mtu imara sana.
Ule udhaifu ambao unauona ule wa kizembezembe, ule unafanya kazi kizembe, unafanya huduma kizembe, unaomba kizembe, unasoma neno la Mungu kizembe. Yaani wewe kila kitu kizembe kizembe, unadeki kizembe, unafagia kizembe, yaani uzembe. Udhaifu wote huo unaondoka, unakuwa mtu smart kabisa, unakuwa mtu ambaye uko vizuri, umekaa vizuri, umechekechwa vizuri. Hiyo ni faida mojawapo ya matatizo. Usiyachukie. Ni kweli hatuwezi kuyashangilia matatizo, lakini ndani ya matatizo kuna faida ndugu zangu. Hakuna kitu ambacho unakifanya hakina faida. Hata wokovu si una faida? Si ndio ndugu zangu? Najua nimeokoka, natunza maisha yangu, ipo siku naenda kuketi na Bwana. Si ndio? Unajua hivyo, si ndio? Hivyo mambo kama tungekuwa hamna matumaini hayo au hamna kionjo hicho, tungeokoka, tumeokoka wote hapo. Kama tungejua hakuna jehanamu, hivi nani asingeonja bia hapa? Nani asingekula bangi hapa? Si tungekuwa tunazitafuna tu alafu tunamtukuza Bwana, tunagongana vichwa tu, vingine vimechanganyika, mwingine amenyoa upande huu, mwingine yani ni vurugu tu, yani tumedunga madawa ya kulevya. Si hatuna kitu chochote ambacho tunajua baada ya hapa kuna nini? Tunajua baada ya maisha haya tuna maisha mengine, si ndio? Ndio maana anasema lieni kwa kiasi, msilie kama watu wasiokuwa na nini? Matumaini. Tuna matumaini, yani baada ya huyu mtu kutuacha hapa duniani, tutakutana mbinguni, si ndio matumaini yetu? Tunaacha kulia. Ndio maana tunaacha kulia, lakini tungejua tunapotezana. Wengine wakatengeneza imani, jamani, mtu kama alikuwa ni mwema atageuka kitu kizuri. Ndio yani ni imani zao, ni kutiana moyo.